Habari, Pioneer wa Pi Network. Karibu tena kwenye jukwaa lako la taaluma Official Hudhei Pi Updates, mahali ambapo tunakuletea elimu ya kina kuhusu Pi Network na fursa zake. Kama hujasubscribe bado, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe. Pia usisahau kulike, comment na kushare ili kuhakikisha taarifa hizi muhimu zinawafikia pioneers wengi zaidi. Leo tutazungumzia mada yenye uzito mkubwa, tofauti kati ya maskini na matajiri katika muktadha wa Pi Network. Hii ni mada itakayokufungua macho kuhusu jinsi mradi huu unavyoweza kuwa daraja la kubadilisha maisha ya watu, kuondoa ukosefu wa fursa na kuleta usawa wa kiuchumi. Jiandae kwa maarifa mapya, kwani hii siyo video ya kukosa. Basi, twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Katika dunia yetu ya sasa, kuna watu ambao wanazidi kuwa maskini kila siku, huku wengine wakiendelea kuwa matajiri. Hali hii si bahati mbaya wala si kwamba maskini hawajui kutafuta pesa, bali kuna tabia fulani ambazo zinawatofautisha matajiri na maskini, na hizi tabia zina athari kubwa sana kwenye maisha yao. Hali hii inajidhihirisha hata kwenye mfumo wa Pi Network, ambapo baadhi ya pioneers wamekuwa wakikimbilia kuuza Pi zao kwa bei ya chini kabla ya kupata mwongozo rasmi wa Pi Core Team, ilhali wale wenye mtazamo wa kibiashara wanashikilia na kusubiri thamani halisi. Katika somo hili, tutaangazia tabia zinazowafanya maskini waendelee kuwa maskini na matajiri waendelee kuwa matajiri, kisha tutalinganisha na mifano halisi ya kidunia ambayo watu walifanya maamuzi yasiyo ya busara na wakajuta baadaye. Tabia zinazofanya maskini kuendelea kuwa maskini. 1. Kutazama faida za haraka, short term thinking. Maskini mara nyingi wanapenda vitu vya haraka. Wanafikiri kuhusu faida ya sasa bila kuangalia athari za baadaye. Mfano halisi ni pioneers wanaouza Pi zao kwa bei ya chini, kama vile senti chache za dola, kabla hata ya mainnet kufunguliwa kikamilifu. Hawataki kusubiri, wanataka pesa sasa hivi, bila kujali thamani ya baadaye. Katika historia, watu waliouza ardhi zao kwa bei ya chini miaka ya nyuma walijikuta masikini baada ya miaka michache wakati ardhi hiyo ilipopanda thamani mara 100. 2. Hofu na kukosa subira. Watu maskini huogopa sana kushikilia kitu kwa muda mrefu. Wanahisi kama wakisubiri watapoteza kila kitu. Hii inalingana na pioneers wanaouza Pi kwa bei ya chini kwa sababu wanaogopa haitakuwa na thamani kubwa baadaye. Katika biashara, wajasiriamali wengi matajiri waliweza kuvumilia changamoto kwa miaka mingi kabla ya kuona faida kubwa, ilhali wale waliokata tamaa mapema walibaki maskini. 3. Kuto kujifunza na kuwekeza katika maarifa. Watu maskini hawapendi kujifunza mambo mapya wala kuelewa mifumo mipya ya uchumi. Pioneers wanaoelewa dhana ya utility based value wanajua kwamba thamani ya Pi itapanda zaidi ikiwa biashara nyingi zitaitumia. Wale wasio na maarifa huuza Pi zao mapema na baadaye hujutia. Hii inafanana na watu waliodharau Bitcoin miaka ya 2010 na kuziuza sarafu zao kwa dola chache tu bila kuelewa thamani yake ya baadaye. 4. Kujihusisha na udanganyifu na njia za mkato. Watu wengi maskini hujaribu njia za mkato ili kupata pesa haraka, kama vile kupenda miradi ya Ponzi na kuepuka kazi ngumu. Katika Pi Network, wapo wanaotafuta njia za kuhamisha Pi zao kinyume cha sheria au kuuza kwa njia zisizo rasmi wakidhani wanapata faida. Lakini baadaye watabaki wakiomba Pi ilhali wenzao waliosubiri wanafaidika. 5. Kukosa mtazamo wa biashara. Matajiri wana mtazamo wa muda mrefu na huangalia fursa kubwa. Katika Pi Network, wale wanaojua thamani ya biashara wataweka Pi zao kwenye biashara ili kupata thamani kubwa zaidi badala ya kuuza kwa senti chache. Mfano ni jinsi Alibaba au Amazon walivyoanza. Wale waliovumilia na kushikilia hisa zao wamekuwa matajiri, lakini waliouza mapema walikosa fursa kubwa. Tabia zinazowafanya matajiri kuwa matajiri. 1. Fikra za muda mrefu, long term thinking. Matajiri hawatazami faida ya leo tu, bali wanaangalia miaka 10 au 20 ijayo. Pioneers wanaoshikilia Pi zao na kuzitumia kwa biashara watakuwa matajiri wa baadaye, sawa na wale waliotunza Bitcoin tangu 2010. 2. Subira na kuwa na mkakati madhubuti. Matajiri wanajua kwamba mafanikio hayaji mara moja. Wanasubira na wanajua wakati mzuri wa kuuza au kuwekeza zaidi. Wale wanaosubiri Open Mainnet ipatikane kikamilifu kabla ya kufanya maamuzi makubwa kuhusu Pi ndio watakaofaidi zaidi. 3. Kujifunza na kuboresha maarifa. Matajiri husoma sana, wanajifunza kuhusu masoko na wanatafuta taarifa za kina kabla ya kufanya maamuzi. Pioneers wanaojifunza kuhusu blockchain, DeFi na biashara kupitia Pi Network watakuwa wabunifu wa miradi mikubwa badala ya kuwa wachuuzi wa Pi wa muda mfupi. 4. Kuwekeza badala ya kuuza kwa haraka. Matajiri huwekeza pesa zao kwenye biashara na miradi inayowaletea faida zaidi.
Badala ya kuuza Pi kwa pesa taslimu, matajiri wa baadaye wataitumia kama mtaji wa kuanzisha biashara zenye thamani kubwa. Tano, uwezo wa kuona fursa ambazo wengine hawaoni. Watu matajiri wanajua kwamba fursa kubwa huja mara chache sana. Wakati watu wengi walidharau Amazon na Bitcoin mwanzoni, wale walioweza kuona thamani ya muda mrefu waliwekeza mapema na leo ni matajiri wakubwa. Funzo kwa Pioneers wa Pi Network. Mafanikio ni suala la maamuzi unayofanya leo. Ikiwa una mtazamo wa kimaskini, utaangalia faida ya haraka na utauza Pi yako mapema kwa bei ya chini. Lakini ikiwa una mtazamo wa kitajiri, utasubiri, utajifunza na kutumia Pi yako kwa njia bora zaidi. Wale wanaoelewa thamani ya Pi Network na wana mtazamo wa muda mrefu watafaidika baadaye, kama ilivyokuwa kwa Bitcoin, Amazon na miradi mingine mikubwa. Usifanye makosa ambayo watu wengine wamewahi kufanya. Jiandae kwa utajiri wa baadaye kwa kufanya maamuzi sahihi leo.